Kwa mara nyingine tena na kukaribisha Mpenja TV tuweze kuzungumza yale ya kimichezo ambayo yamejiri wakati huu. Habari iliyotufikia hivi punde ni kuhusu mdhamini mwenza wa ligi ya NBC GSM kwamba amejitoa kwenye udhamini wenza wa ligi ya NBC hivi sasa. Taarifa imefanywa ama taarifa imetoka saa 10:30 mara baada ya GSM kuzungumza na waandishi wa habari. Alan Chonjo, afisa biashara wa GSM, amezungumza na waandishi wa habari na kusema kuwa hawajaridhishwa na baadhi ya masharti yao ambao walihitaji yawepo hayajatimia. Hivyo wameandika barua kwa wanaoendesha ligi, kwa maana bodi ya ligi na TFF. Imewafikia barua hiyo kwamba wamejitoa kwenye udhamini wenza wa ligi ya NBC. Mpenja TV tupo mtaani kuweza kupata maoni kutoka kwa mashabiki wa soka, mashabiki wa mpira wa miguu, lakini wale ambao wana uweledi na uelewa mkubwa kabisa wa soka wana nini cha kuzungumza kutokana na mapokezi yao ya habari hii. Ni Alwatan Abdulaziz Kipanduka Konta, nipo na King Mweta sanjari kabisa kuweza kuzungumza na wana michezo, wamepokeaje habari hii? Hii ni Mpenja TV, karibu tuwasikilize.
Mimi nimeipokea vizuri. Kwanza shout out kwa Babra, mimi namuita mkata umeme kwa kulifanikisha hili swala, limeenda vizuri. Ila pia nadhani ni fursa kwa wafanya biashara wengine wakubwa kujitokeza. Sio lazima GSM tu, kwa sababu sisi kama wana Simba bwana, nikwambie ukweli bwana, ndugu yangu, hatukupendezwa au hatukutaka kabisa ile logo yao iwe kwenye logo yetu. Kwa hiyo sisi tunalichukulia ni faraja kwetu na kuwaaminisha tu kwamba wasichukulie Simba ndogo. Nadhani mmemwona bosi wetu mkata umeme Babra amefanya yaliyofanyika na mmeona GSM amejitoa. Kwa hiyo Simba ni kubwa, Simba ni nguvu kubwa.
Unatamani kumuona nani sasa akiwa mdhamini mwenza wa ligi ya NBC?
Wadhamini wapo wengi, wadhamini wapo wengi. Ajitokeze mdhamini. Mimi nachoamini mimi kwamba wadhamini wapo wakubwa zaidi ya GSM na wanaweza wakatoa zaidi ya hiyo bilioni 1 point something au bilioni 2 nakumbuka kitu kama hivyo, lakini wapo wengi na wajitokeze tu kwa sababu ni chachu na inakuwa ligi nzuri na yenye ubora pale ambapo wadhamini wanakuwa wengi na wanafaidika wachezaji wetu na vinginevyo.
Unamshauri nini GSM?
Namshauri aendelee tu kudhamini, mapambano yapo mengi sana. Adhamini vitu vingine, lakini anapodhamini vile bwana, sisi tunakuwa hatuko sawa bwana. Kwa hiyo sisi tukiwa na Babra mkata kamba tuliamua kukata ile kamba na umeme ukapita.
Kwa the way tumepokea kwa furaha pia au kwa huzuni pia, kwa sababu wale ni wadhamini ndio wanafanya ligi yetu kidogo inakuwa na chachu ya zile changamoto za nani ya nini tunasema competition, ligi inakuwa na competition kubwa na ushindani mkubwa. Kwa hiyo GSM kujitoa pia kuna timu ambazo zitaumia kwa namna moja au nyingine, hususan hizi timu kubwa ndogo, ila kwa hizi timu kubwa kwa sababu tayari zina wadhamini wakubwa, kwa namna moja au nyingine haziwezi kuweweseka. Kwa hiyo pia waliangalie kama wanaweza kukaa chini na kuyamaliza masuala kama haya. Lengo kubwa ni mpira usonge mbele na sio kurudisha mpira nyuma.
Unatamani warejee kwenye udhamini huu?
Wakifuata tu zile taratibu ambazo kila timu ambayo, yani wakifuata zile taratibu na kanuni ambazo kila timu zita accept, warudi watie mzigo.
Mnyama unatamani GSM warejee, akirejea mtavaa logo nyinyi?
Yani sio kuvaa logo, logo inavaliwa, sema afuate ule utaratibu ambao unahitajika kufuatwa na kanuni. Ushanielewa eh? Akae chini na wenzake, timu zote 20 na ngapi zinazoshiriki ligi kuu, waongee, wa accept mkataba kama wanaokubali au hawaukubali, basi mambo yaende. Kwa sababu kikubwa GSM wanachotaka ni kutengeneza soka, sio kurudisha soka nyuma.
Hii taarifa na mi Simba mnyama mwenyewe na namkubali hatari mnyama.
Wewe shabiki wa timu gani? Mnyama. Aha.
Hata afungwe 100 mimi stoki pale. Yeah. Ila hii taarifa bado sijaipata, lakini kama imetokea kweli, mimi naona jambo jema, nimelipongeza sana kwa sababu viongozi wangu wa Simba, viongozi wangu wakubwa, kiongozi wetu mkubwa kama Babra na nini na uongozi mzima wa Simba, mimi naamini wamekaa chini wakalifikiria hilo jambo kwa kina, na kuna vitu baadhi wameviona, ndio maana wakaamua kuchukua hatua hiyo, kwa sababu GSM ni wadhamini wakubwa na wamedhamini hizi timu za Simba na Yanga kwa muda mrefu sana. Umeona? Hasa kama wamedhamini hizi timu kwa muda mrefu, ina maana wale viongozi wakubwa wa zile timu kuna faida fulani walikuwa wanaiona. Mpaka leo imefikia hatua wameamua Simba kukaa chini na kuona kwamba hichi kitu hakitufai, bora tujitoe. Ina maana kuna kitu wamekiona pale.
Unaamini sababu ya GSM kujitoa ni Simba?
Mimi naamini GSM sio wao waliotamka kujitoa kwamba hatutaki kufanya kazi na Simba. Ila mimi naamini Simba ndio wenyewe wameamua kujitoa kwenye nini? Kwenye ule udhamini wa GSM. Yeah, mimi naamini hivyo. Yeah.
Unawashauri nini GSM?
Mimi ninavyowashauri GSM ni matajiri wakubwa. Hamna sojua, Tanzania nzima yenyewe anajua. Umeona? Kwa hiyo wao wasife moyo kwamba wale Simba wamejiweza. Na Simba wenyewe wanajiweza. Usione kwamba Simba sio wanyonge, Simba timu kubwa. Simba yani ni kubwa na ina pesa. Ushanielewa? Kwa hiyo GSM wao wajiamini tu. Kama vile wamejitoa, lakini wajue tu kwamba kuna siku tu. Yaani wasije wakajitoa kwa kususa kwamba basi hatutaki tena nini. Hamna, waache kwanza Simba kama Simba wasimame wao wenyewe kama wao kwa sasa hivi, kwa sababu wameamua wajitoe. Na kama wamejitoa ina maana kuna njia ambao wameona tunatumia njia hii tutafika. Umeona? Waache kwanza waende na njia yao. Baadaye hata wakirudi, bwana baba zetu unaona bwana sasa hivi ngoja tuwe pamoja baridi, wasife moyo.
Miraj.
Osman Sheva.
Habari ya GSM kujitoa kama mdhamini mwenza wa NBC Premier League. Mimi naona kwangu mimi siona kama amechukua maamuzi sahihi. Yeye angebaki tu kama Simba wenyewe alijitoa kama Simba, angeendelea kudhamini timu nyingine, kwa sababu anapokaa kuidhamini timu nyingine pia inaongezea nini kipato, kujiendesha na ligi yetu inazidi kuwa bora zaidi. Kwa hiyo mimi naona angebaki tu kuwa mdhamini mwenza wa NBC League.
Barua yao ni kwamba wameipeleka kwa TFF na bodi ya ligi kwamba kuna baadhi ya vitu havikukaa sawa, havikuwapendeza wao GSM na ndio maana wamejitoa. Unawashauri nini sasa hao wanaoendesha ligi?
Yaani kitu ambacho ameona akijaenda sawa Simba kujitoa kama Simba au imekuwaje? Kitu gani ambacho hakijaenda sawa?
Wamesema kitu ambacho hakijaenda sawa ndio kipo kwenye barua ambayo wamewatumia, hawajakiweka wazi.
Hawajakiweka wazi. Kwangu mimi wao kama walivyojiingia kuidhamini ligi yetu, wanajua changamoto ya ligi yetu ilivyo. Kwa ina maana mimi wao naona kama kujitoa kwamba hawakujipanga vizuri. Yani mpaka kuja kuwa mdhamini mwenza ina maana kwamba hawakuwa tayari kujipanga, mpaka wangefikiria kwanza ndio waje kuidhamini, na wanajua changamoto ya ligi yetu na wanajua kila kitu kilichopo. Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu mimi wangeendelea tu kuidhamini, kwa sababu wao malengo yao kwamba kuja kuikuza brandi wa mpira wetu Tanzania. Sawa. Kwa hiyo kwangu mimi, yani mimi kujitoa sijaona kama ni kitu sahihi.
Paulo, wewe shabiki wa timu gani?
Mimi ushabiki wangu, yani hapa mimi nimeongea kama mambo ya mpira.
Kama mtu wa soka.
Kama mtu wa soka. Yani naongelea soka kwa ujumla, haijalishi kwamba mimi ni wa timu gani.
Nataka kufahamu timu yako.
Mimi Simba.
Simba mnyama.
Simba Sport Club.
Lakini unatamani GSM waendelee
Mimi kwangu mimi sio wamesema kwamba wamekuja kuinani. Yaani kwa walichosema kwamba wamekuja wao si wadhamini wa Yanga. Hawa ni wadhamini wa Yanga. Pamoja kwamba ni wadhamini wa Yanga kwamba
na Coastal Union.
walikuja kuidhamini Yanga, wakaja baadaye wakaidhamini Coastal Union na Mungo, vitu kama hivyo. Wakasema kwamba imekuja kuichagiza, kuisupport NBC Premier League ili nao wadhamini awe mdhamini mwenza. Na mimi niliona kama ni kitu kizuri, sio mbaya, japokuwa Simba wameisusia nini, sababu mpaka Simba wanaisusia, sioni kama walishirikisha vizuri Simba viongozi wake mpaka Simba walipojitoa, mimi sikuona tatizo kwa sababu hawajarizia kitu kama kile. Lakini walipobaki kuidhamini timu nyingine sio kitu kibaya. Sasa kujitoa ndio mimi na mashaka nayo kwamba walipokuja kuidhamini sidhani kama walijipanga vizuri. Ndio.
Mimi nikushukuru sana Paulo.
Sawa ndugu yangu. Pamoja. Mimi nakuonaga Mpenja TV. Yes, poa poa. Pamoja.
Kwa kweli nimeipokea kwa masikitiko, kwa sababu kujitoa sio solution. Jambo lolote likitokea migogoro, watu wanaitana, wanakaa chini, wanayazungumza na kuyamaliza na kupatikana ufumbuzi. Sasa unapojitoa, kwa kweli wanatuacha njia panda, hatupati majibu. Na sisi kama ndio washabiki aidha wa Yanga au wa Simba, wanatuweka gizani, kwa sababu lengo letu mpira usonge mbele. Sasa wanapojitoa ni kwamba wanaturudisha nyuma. Sisi sio lengo letu, mpira Tanzania tunataka usonge mbele. Sasa kujitoa kwao hata sisi wanatupa mashaka, wanatufanya yani tunakuwa kwanza hatuwaamini. Unapoingia sehemu unatakia nguo yako uimalize, sio unaishia katikati unarudi nyuma. Kama ni vitani, ukirudi nyuma unapigwa bunduki.
Kwa hiyo wao wanachotakiwa wakae chini, watafakari, watu wayazungumze, amalizike, mpira usonge mbele. Hicho ndo
Wewe unawashauri warudi warejee?
Naam, na washauri warejee kwa sababu sisi tunachotambua hakuna kitu kisichokuwa na mwanzo na mwisho. Warejee, azungumzwe, basi utapatikana ufumbuzi, utakuwa mwisho wa matatizo, ili tuendelee, tusonge mbele, tugange yajayo, tuache yaliyopita.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana. Na mimi nawashukuru jamani, naipenda, napenda Simba, napenda mpira kwa kweli.
Wow, mama anaupenda sana mpira kama alivyotangulia kusema hapo. Mimi naitwa Watan Abdulaziz, nikujuze kwamba tunadhaminiwa na K4S Security, kampuni kubwa ya ulinzi hapa nyumbani Tanzania, bila kusahau Merere Sportswear, wenyewe na wauzaji bora wa vifaa vyote vya michezo. Tunadhaminiwa pia na Robi Sportswear, wauzaji bora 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 kabisa wa viatu vikali, raba za aina zote, wanauza wallet za ngozi pia na sandals, lakini pia wanauza na socks kali kweli kweli. Big Bonsheli Kariakoo ndo anapopatikana. Tunadhaminiwa na Fabulous Perfume, wauzaji bora wa manukato mazuri kabisa, wanapatikana Sinza madukani. Tunadhaminiwa na Vunja Bei, watengenezaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. Hao ndio Vunja Bei Tanzania nzima wametapakaa kama pweza, kila engo ya nchi wenyewe wapo. Tunadhaminiwa na Jeff Trucks and Equipment Limited, watengenezaji na wauzaji wa malori aina ya FAW, bila kusahau mitambo mepesi aina X CMG. King Mweta nyuma ya kamera, endelea kufuatilia Mpenja TV. Mpaka wakati mwingine, bye.